Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo tena mtazamaji, na karibu katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa kupitia channel hii. Nikusihi kwamba wewe kama ndo mara kwa kwanza kabisa una subscribe channel hii ama ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unaiona channel hii ya JAhctive TV, basi usisite kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia katika channel hii na kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Bana kubwa na la zaidi ni kwamba uongozi wa Young Africans tayari umeweka wazi kwamba umekwisha kufunga zoezi la usajili baada ya kumalizana na mastaa kadhaa ambao wanatua katika kikosi hicho ili kukamilisha usajili wa Young Africans na kuongeza nguvu katika dirisha hili dogo la usajili ambalo tayari lilifunguliwa hapo mapema Disemba 15 mwaka jana na linataraji kufungwa tarehe 15 ya Januari mwaka huu. Miongoni mwa sajili ambazo tayari Young Africans imekwisha kukamilisha na kuzitangaza hadharani ni pamoja na kumsajili kiungo huu mshambuliaji wa kimataifa Augustine Okrah ambaye kimsingi alisajiliwa kutoka benchi ya United na mwisho wa siku ameshaungana na wananchi na ameshaonekana pia katika michuano mbalimbali hususan kule Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambapo wananchi Young Africans tayari walikwisha kutolewa na APR ya Rwanda. Lakini pia miongoni mwa usajili mwingine ambao tayari umekwisha kutambulishwa ni mchezaji wa ndani Shekan Hamis kutoka JKU ya Zanzibar, naye pia amekwisha kucheza na amekwisha kuonekana katika michezo mbalimbali. Baada ya sajili hizo, inaarifiwa kwamba wananchi Young Africans wanakamilisha na sajili mbili muhimu na za msingi ambazo hizi zitakuwa ni kishindo Jangwani kwa wananchi Young Africans, ambako mpaka hivi sasa tuna taarifa za ndani kabisa ya kwamba wananchi Young Africans wamekwisha kukamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka taifa la DR Congo Glody Kilangalanga, ambaye huyo inaaminika 100% ni kwamba rais wa Young Africans Engineer Hersi Said amekwisha kulikamilisha dili hili baada ya kuweza kuteta vyema na rais wa klabu hii ya klabu ambayo alikuwa akicheza Glody Kilangalanga kutoka nchini DR Congo. Mabosi wa Young Africans wametua kwa striker wa timu ya Bisha Football Club ya Saudi Arabia, Glody Kilangalanga ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu na shiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini kwamba ataweza kuwafaa zaidi. Raia huyo ambaye ni wa Kongo mwenye umri wa miaka 23 na mkataba na timu hiyo ambayo alitua akitokea klabu ya CS Cheba ya Tunisia, ambapo Young Africans inataka kufanya biashara moja kati ya mbili ama kuuziwa na kupewa kwa moja kwa moja kwa mchezaji huyo ambaye Young Africans wameonekana kuvutiwa na kile ambacho anakifanya. Usajili wa star huyu ama mshambuliaji huyu sasa unakwenda kuondoa nafasi ya wawili kati ya mmoja pale Young Africans, kati ya Kennedy Musonda na Hafiz Konkoni. Basi mmoja anakwenda kupata mkono wa kwaheri, wakati ambapo Hafiz Konkoni naelezwa kwamba anataka fedha nyingi kwelikweli ili kuweza kuvunjiwa mkataba wake na Young Africans. Wakati anasajiliwa Young Africans, Hafiz Konkoni alikuja kama kuziba pengo la Fiston Mayele ambaye aliuzwa kwenda katika klabu ya Pyramids ya kule Misri, lakini hata hivyo imeonekana kwamba bado hajafanya kitu ambacho Young Africans walikitarajia. Viongozi, mashabiki na hata wachezaji wenzake pia bado wameona kuna uzito ambao unaendelea kuonekana kwa star huyo. Sasa ujio wa Glody Kilangalanga pengine ukamwondoa Hafiz Konkoni ama Kennedy Musonda ambaye hata naye alikuwa na msimu mzuri katika msimu ambao ulimalizika dhidi ya Young Africans, lakini kwa sasa hajaanza vizuri zaidi. Utafahamu Kennedy wakati akishirikiana na Fiston Mayele alikuwa akifanya makubwa zaidi hususan katika michuano ya Afrika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, lakini baada ya ujio wa kocha Miguel Gamondi kwa msimu huu Kennedy hajawa na msimu mzuri kweli kweli, kwa sababu ameshindwa kutakata katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo aidha ni Kennedy ama ni Hafiz, basi mmoja kumpisha Glody Kilangalanga kwa ajili ya kuja kuonyesha makubwa zaidi katika upande wa Young Africans. Lakini tayari tunafahamu kwamba ujio wa Augustine Okrah tayari utamuondoa kikosini mmoja kati ya Skudu Mahlatse Makudubela ama Jezi Ducapel Moloko, ambaye mmoja wapo basi anatakiwa kupewa mkono wa kwaheri ama thank you inatakiwa kumhusu ili kuweza kupata nafasi ambayo itaweza kutumikiwa na Augustine Okrah, ambaye kocha Miguel Gamondi yeye anasema kwake lilikuwa ni pendekezo la kumsajili star huyo.
ambaye alimuona akifanya makubwa zaidi tangu akiwa na klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini kwenye swala la nidhamu basi ataweza kuirekebisha ili mwisho wa siku aweze kujua kwamba anakwenda kufanya namna gani katika usajili ambao Young Africans wao wameamua kuja kumtambulisha star huyo. Kwa hiyo kati ya Jezi Ducapel Moloko ama Skudu Mahlatse Makudubela, basi mmojawapo pia ataweza kumpisha Augustine Okrah ambaye tayari usajili wake umekwisha kukamilika. Lakini kuna star mwingine ambaye anatua Young Africans, na hii inaarifiwa kwamba Yanga kwa sasa akili yao yote iko humo ili kuhakikisha kwamba star huyo anaweza kufanikiwa ama usajili wake unaweza kuwa deal done, na mwisho wa siku waweze kujua basi kama ni usajili ambao utafanikiwa zaidi kwa upande wa Young Africans, basi mambo yatakuwa ni mazuri kwa upande wao. Na huyo si mwingine ni Sankara Karamoko, ambaye huyu ni mshambuliaji, ni kiungo mshambuliaji almost, ambaye anacheza pia nambari 10, anacheza nambari 8, anacheza kama winga pembeni. Kwa hiyo Sankara Karamoko ambaye aliwahi kucheza na mastaa watatu ambao wako Young Africans kwa sasa, nikimaanisha Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Yao Attohoula Kouassi, basi naye anatajwa kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaisumbua sana akili ya viongozi wa Young Africans kutokana na dili lake kuwa zito kweli kweli kwa sababu ya gharama za usajili na namna ya kumngoa katika klabu ya ASEC Mimosas kwa hivi sasa, ukizingatia pia ASEC inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na huyu ndiye amekuwa star wao kwa sababu mpaka kwa sasa ndiye ambaye anaongoza kwenye mabao katika klabu hiyo. Kwa hiyo rais wa Young Africans sambamba na makamu wake Arafat Haji bado wanapambana vilivyo ili kuhakikisha kwamba wanaweza kumpata star huyu katika dirisha lidogo la usajili ili aweze kuja kukisaidia kikosi hiki, zikiwa zimesalia siku 4 tu dirisha hili dogo kuweza kufungwa. Kwa hivyo kama Sankara Karamoko hatakuja kwa upande wa Young Africans, basi pengine akaja kuongeza nguvu zaidi katika kikosi hicho, na ni miongoni pia mwa wachezaji ambao wanaangaliwa kwa karibu zaidi na Young Africans katika dirisha hili dogo la usajili ambalo linakwenda kufungwa. Lakini star Shekan Amis ambaye tayari naye amekwisha kusajiliwa na Young Africans, inaelezwa kwamba usajili wake pengine ukaondoa kiungo mmoja katika klabu ya Young Africans, na hapa ni kati ya Zawadi Mauya, Dennis Sinkane sambamba na Crispin Ngushi, basi mmojawapo anaweza akapewa mkono wa kwaheri na nafasi yake ikachukuliwa na Shekan Hamisi ambaye naye amekwisha kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwa hivi sasa Young Africans ikiwa tayari imekwisha kumaliza usajili, bado inatafakari mastaa wa kupewa mkono wa kwaheri, na hii basi ni kutoka kwa kocha Miguel Gamondi tayari akikabidhi listi yake kwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Andre Mtine, na kilichobaki ni utekelezaji wa kuona vile ambavyo wanaondokana na mastaa ambao wamekuwa hawana kazi nzuri sana ndani ya klabu ya Young Africans. Na kama ambavyo ulimsikia rais wa klabu hiyo Engineer Hersi akisema kwamba mchezaji ambaye amesajiliwa Young Africans anatakiwa kuonyesha kiwango. Kama ameshindwa, ina maana huyo hana maana ya kuendelea kusalia katika klabu hiyo, na kwamba kama ameshindwa kuonyesha kiwango kwenye pitch, basi hana maana ya kuendelea kusalia kwa Young Africans, kwa sababu wao wanasajili ili wachezaji waje waonyeshe viwango, na kama ameshindwa kuonyesha kiwango, basi hastahili kuvalia jezi ya Young Africans. Kwa hiyo wataondoa wale wote ambao wameshindwa kuonyesha kiwango, na mwisho wa siku watabakiza wachezaji ambao wanaona kwamba wanafanya vizuri. Na mpaka hivi sasa kocha Miguel Gamondi yeye anasema kwamba alitoa platform kwa wachezaji wale ambao wanakaa bench na wakati mwingi wamekuwa wapati nafasi kwa ajili ya kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi ili waonyeshe kile ambacho wako nacho na waweze kumshawishi kama atawapa nafasi. Lakini mpaka sasa anasema kwamba wachezaji hawajamuonyesha kile ambacho yeye anafikiri kwamba wanaweza wakafanya. Kwa hivyo ametoa listi ya wachezaji ambao hawajafanya vizuri na mwisho wa siku panga linakwenda kuwapitia. Kwa hivyo tusubiri tuone nini kitajiri. Una maoni gani katika hili? Usisite kutuandikia hapa. Kumbuka hii ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.